Wingi. Mvua hizi ya barabara ambazo hazina mitaro yote imeharibika, hata vichochoro. Kuna barabara zile za mitaa zimekuwa ni mbaya sana, kwa sababu maji yamechimba na kuna maji ambayo mabomba mengine yanavuja na kuna maji ya mvua sasa imeharibu barabara sana. Tuna barabara ya Sheraton, kuna barabara ya Calvert ambayo haiko vizuri, barabara ya miti mirefu japokuwa inapitika kwa sababu tulimwaga kipindi cha nyuma moram, lakini kutokana na mwelekeo wa maji kukosa njia, barabara nyingi sana zimeharibika. Na barabara ya kwenda kwa Mjengi, barabara ile ya kutoka darajani kufuata nguzo za umeme kwenda kule stima, barabara zote zile sio nzuri sana kwa kipindi hiki.
Barabara sio nzuri kwa kipindi hiki. Sasa Mheshimiwa Diwani, kutokana na changamoto hizo, ni kipi ambacho kinaendelea sasa, au kama viongozi ni kipi ambacho mmekipanga kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu inakuwa ni salama?
Moja, juzi kama ulikuwa kwenye baraza la madiwani tumelisemea sana hili. Hakuna diwani ambaye alikuwa anazungumza sana kuhusiana na swala la barabara kama nilivyokuwa naongelea mimi. Kata yangu iko kwenye hali mbaya kwenye barabara, na hasa ukizingatia kwamba barabara ya Engo Sheraton ina lami. Kwa hivyo kuweza kuomba fedha zingine za serikali kuelekeza kwenye ile barabara ni ngumu. Tunasubiria kuwekewa lami, jambo ambalo sasa hivi naona linakwenda kidogo kwa kasi, kwa sababu nimeona tayari wameshakuja wamefanya survey, tayari wameshaonesha baadhi ya zile nyumba ambazo zitaguswa na barabara, na wiki ijayo Jumatatu ama Jumanne tutakuwa na kikao na wale ambao wameguswa na barabara. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo barabara sana, kwa sababu ndio inayotumika, ndio barabara kuu iliyo kwenye kata yetu, iko katikati ya kata. Ina changamoto kwa sababu haijatengewa fedha kwa ajili ya ukarabati, imetengewa fedha kwa ajili ya lami. Sasa tunapata wakati mgumu kwa sababu lami na process ndefu. Kwa hivyo niendelee tu kusema kwamba bado barabara tulitaka kurekebisha wiki hii kwa kutumia marafiki na gari za halmashauri. Nilikuwa nimeomba gari kwa ajili ya kuziba mashimo, lakini hata ukimwaga leo, mvua ikinyesha usiku leo inaondoka kwa sababu hakuna mitaro. Kwa hivyo tumesubiri kidogo ili tuangalie hali ya mvua itakavyopungua kidogo tuweze kuzibaziba mashimo wakati tunasubiri lami. Lakini barabara za mitaa tuna kikao ambacho tumeitisha cha ODC kwa ajili sasa tuangalie kama mvua zinaenda zikipungua, dalili ya kupungua mvua inaonekana. Kila mwenyekiti wa mtaa tutaona jinsi gani tuna taratibu zetu za kutengeneza barabara za mitaa ambazo sio za TARURA. Kwa hivyo tumekubaliana na wenyeviti wa mitaa, tumeitisha kikao, tutajipanga kuona jinsi gani tunaweza tukapata fedha ya kutengeneza zile barabara za ndani ndani ambazo TARURA haijafikia. Na vile vile tulikuwa tuna utaratibu kipindi cha nyuma. Halmashauri ilikuwa inatoa fedha kiasi fulani kama milioni 2 kwa ajili ya zile barabara za mitaa ambayo kila mwenyekiti wa mtaa ataorodhesha eneo lake ambalo ni korofi sana. Sasa tunatafuta magari ya wananchi wenye magari huko, tunawaomba, wengine tunatuchangia mafuta, tunapata hela kuchukulia mora kutoka kwenye ule mlima wa kuchimbia mora. Kwa hivyo kila mtaa tulikuwa tunajitahidi, lakini kwa kipindi hiki tumeona kwamba zoezi ile kama linaenda likisuasua. Kuna wakati mliona kwenye mitandao kwamba kila kata imetoa fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara, lakini zile fedha hazijafika na utaratibu umesemekana lazima irudi zote TARURA. TARURA ndio akatupangia matengenezo ya barabara. Sasa barabara zimerudishwa TARURA, lakini si tunaona fedha zetu kuenda TARURA zimekuwa ni mzigo sana. Tunapata shida kwa sababu TARURA wanachukua muda mrefu sana, na wakitengeneza wanatengeneza sehemu kidogo sana. Lakini sisi tungepata muda tungeweza kuwashirikisha wenye viti wa mitaa, wananchi wakachangia, na wenye magari kwenye kata yetu au kwenye mitaa yetu wakatuchangia, tungetengeneza barabara sehemu kubwa sana. Kwa hivyo bado nilikuwa naona kwamba kuna changamoto sana kati ya TARURA na ushirikishwaji kati ya TARURA na sisi madiwani na hata na mwenyeviti wa mitaa. Ushirikishwaji bado ni mdogo. Wanaweza wakaja wakatengeneza barabara moja kwa kipande kadogo, labda kilomita 2, kilomita 2.5, ukaambiwa kwamba kata ya Sinon nimemaliza barabara, wakati tuna zaidi ya kilomita 100. Sasa unakuta mitaa tunayo 7 na kuna mtaa inayo zaidi ya kilomita 10.
Sawa sawa. Sasa inapotokea changamoto kama hizo, ufuatiliaji unakuwaje sasa upande wenu? Kwa sababu kama pesa inatengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, lakini mwisho wa siku miradi inayotengenezwa ni kilomita chache. Kwa upande wenu sasa kama viongozi, inapotokea changamoto kama hiyo, huwa mnachukua hatua gani?
Kwanza tumekubaliana, maanake ni kilio cha kila kata kwamba wakandarasi wanaoletwa na TARURA Matengenezo yao wanatengeneza sehemu kidogo kwa gharama kubwa, sababu anasema wao wana viwango, wanatengeneza kwa viwango ambavyo vimetayarishwa kwa TARURA kwamba barabara ina kiwango chake inatakiwa itengenezwe. Sasa sisi tunapokwenda tunatengeneza sehemu kubwa, sababu tunatengeneza kwa kutumia nguvu za wananchi na kuwashirikisha kwa fedha zile. Sasa wanatumia zile fedha tu za serikali. Sasa sisi tukichanganya nguvu za wananchi na wahisani mbalimbali kwenye maeneo yetu na zile za serikali, tunakuta tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kutengwa sisi kuto kushirikishwa inakuwa ni kazi nzito sana, na tumemwomba RAS ili atukutanishe na watu wa TARURA ili tuweze kuzungumza kuona sisi tunajenga nyumba moja, tunagombania vipi? Kuna haja sisi kukaa mahali pamoja na kukubaliana ni nini tufanye kwa kipindi gani na kwa kushirikiana. Kama tunaona kuna wahisani ambao tunaweza tukawashirikisha, wao wanaweza wakawa wasimamizi zile kazi, lakini watupe nafasi ya kuweza kuwashirikisha wananchi ambao tunaishi nao.
Asante sana. Eugene Peter,
Naam, traffic
bado muda wako unaruhusu?
bana, time sasa hivi imetutupa mkono bana. Labda dakika moja ya kuhitimisha mwisho kabisa, labda mheshimiwa diwani kama ana lolote la kuzungumza na wananchi wake.
Okay. Labda Mheshimiwa Diwani sasa, kwa sababu pale mwanzo kidogo ulisema kuna wale watu ambao wamepitiwa sasa na barabara. Labda ni kitu gani ambacho labda kinaendelea? Umesema kwamba kuna kikao mnaitisha, ni kipi ambacho labda mtakwenda kuzungumza nao?
Kwanza nianze, nitazungumza hilo, lakini nianze na hili kwamba niwatake watu wa kata ya Sinoni wao wavumilivu. Tunafanya kazi, tunajitahidi kufuatilia. Halmashauri imetenga fedha na zile fedha zilizotengwa zimekwenda TARURA. TARURA kuna barabara watakazotengeneza. Wamesema wao hawawezi kutengeneza kipindi cha mvua. Unaweza kupeleka mkandarasi aende kamwage mora, badala ya kurudi na gari kazama. Sasa wanapata gharama mara mbili. Kwa hivyo wamesema tusubiri kidogo tuangalie. Na niwatake wananchi wa kata ya Sino wao wavumilivu, tuna kazi tutakayofanya. Hatujawasahau na kwamba sio kwamba hatuoni kero zilizopo, tunaziona, lakini watupe muda ili tuweze kushughulikia. Barabara zetu kipindi cha nyuma ilikuwa inapitika, lakini kwa hii mvua imeleta madhara makubwa, na sidhani kwamba ni kwetu tu Sinoni peke yetu, lakini nitaki niwaambie wao wavumilivu, tutafanya kazi. Lakini lingine niseme kwa hii barabara ya Ngoshera tu, wale watu ambao tayari nyumba zao zimekwisha, tunakwenda kufanya mazungumzo nao. Wanakuja watu kutoka wizarani na halmashauri, tutakutana nao kata kwa ajili ya kuzungumzia swala la hizo nyumba ambazo zitapitiwa na barabara.
Asante sana Mheshimiwa Diwani kwa muda wako, shukrani sana.
Asante sana.
Basi Eugene Peter, sisi